Mchana wa kawaida katikati mwa jiji la Kampala, Uganda. Wakazi hapa na wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini ukweli wa kusikitisha ni kwamba wengi wa watu hawa wameathirika pakubwa kufuatia agizo la serikali ya Uganda jana kuzima mtandao wa intaneti. Sasa miongoni mwa biashara zilizoathirika zaidi ni migahawa ambayo kwa kawaida hutoa huduma za kuuza chakula kwa wateja wao kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, X, Instagram na pia TikTok, kama vile Swahili Taste.
Watu wanakuwa kidogo, lakini kama tunakuwa hatuna online hatuwezi kuuza chakula sana. Tunaweza kuuza kama kilo 5 ama 4. Tunaweza tunapigia kwa wa bodaboda, safe boda, lakini saa hii hauwezi kupata bodaboda kuchukua chakula kwa sababu hatuna online, tuko hivi tu simu, hata hatujapata hata mtu mmoja.
Sara Daniel ni mwalimu wa Kiswahili hapa Uganda. Sasa kwa angalau saa 24 zilizopita amekuwa akijaribu bila mafanikio kuwasiliana na mamake na familia yake wanaoishi nchini Tanzania. Ana matumaini kwamba hali hii itaisha, kwani sasa anapitia upweke usio na kifani.
Nitaka kama vile kuwasiliana nao nilikuwa natumia kwa njia ya WhatsApp. Inakuwa vyepesi kuongea nao, lakini kwa sasa hivi inanilazimisha nipige moja kwa moja. Naweka vocha napiga moja kwa moja, ambayo ndio gharama kubwa sana.
Mpaka sasa serikali ya Uganda haijasema zuio hili la intaneti litaendelea kwa muda gani, lakini ukweli ni kwamba iwapo zuio hili litaendelea kwa muda mrefu, basi zaidi ya raia milioni 10 ambao ni watumiaji wa kawaida wa intaneti hapa Uganda wataathirika pakubwa.